Sirudi nyuma, tuanzie hapo.
Ah, wewe unataka tuseme hivyo?
Sasa ukarudi kwenye OBD.
Umaki unataka kusema alinipeleka kwa P-Funk ni nani? Ni Linex. Kwa hiyo unataka tuanze na kwa Linex, haiwezekani. Tunaanzia hapa mbele.
Bango lingejaa.
Baada ya lingejaa sana leo. Baada ya P-Funk aliponikutanisha na Juma Nature, nikakaa na Juma Nature.
Ehe. Eh.
Baada ya Juma Nature nilivyotoka Wanaume Halisi, nikaa sina lolote. Shilole akanikamata ndio nikaa nakula kujigaragaza pale.
Najua hiyo kweli.
Baada ya kula kujigaragaza, Zito akanichukua akanipeleka Kigoma, nikagombea ubunge.
Ndio.
Baada ya kugombea ubunge, nilivyorudi sasa ikabidi niingie kwa nani?
Pardon.
Kwa Lukuga. Kwa kupitia nani?
Ray.
Vivan Boy.
Kwa hiyo mimi ni njia.
Sasa leo wewe uko na yaani nataka picha.
Yaani njia haiwekwi.
Jamani kesho na edit nimweke tu Lei. Kwa sababu ndiye alinipeleka.
Mimi naona hivyo. Kwa sababu ona story inavyoenda vizuri. Nilitoka kwa nani? Nikakutana na Rayvanny.
Kaenda kwa fulani.
Hizi story eti Rayvanny kwenye interview hapo
Fulani akanipeleka kwa fulani.
eti akanambia kuna picha nimeweka hapa lakini wewe sijakuweka.
Yaani Lei.
Ila wewe utaingia hapa. Na kwenye picha ya Diamond eti wewe uko humu automatic.
Huko humo kwa Diamond.
Edit ndugu yangu kesho.
Hamna shida, kesho na edit.
Okay. Okay.
Rayvanny, kwa mara ya kwanza Babalevo anakuambia anakuja na media yake. Nini ulikiwaza kichwani kwako?
Aliwaza kitu ambacho nafikiri ni engo ambayo anaiweza. Umeona hata harakati zake za zile kufollow page na kila kitu.
Yeah.
Kwa ni kitu ambacho anakiweza. Mimi watu wengi, rafiki zangu wengi waga na criticize au naambia hiyo sawa, anapotaka kufanya kitu ambacho hakiwezi. Yaani Babalevo angenipigia angeniambia leo nafikiria nifungue hospitali. Na wewe eti awe front. Utaweza kitu gani?
Yeah, that's true.
Lakini kasema media ni kitu ambacho anakipenda, anakifanya na yuko nacho. Kwa nilimsupport na nikaona ni kitu kikubwa, ila sikumwamini.
Yeah.
Babalevo mimi namuaminigi mpaka kitu nikione. Leo tuna uzinduzi nikasema ngoja nione.
Ngoja nikaone. Kusadiki kwa Toma.
Yeah, lakini I'm so happy, yeah, I'm so proud of
Yeah.
Okay.
him.
Tumeona wasanii wengi pia wanageukia kwenye biashara ya media. Babalevo ni msanii pia na wengine wote. Wewe pia una lebo yako, pengine siku moja tutakuja kuona Next Level Media.
I don't know, maybe. Yeah.
Yeah, Lei anapaswa kufungua ma TV, kufungua ma
Maybe. Nafikiri.
Sasa
channel.
Yeah.
inategemeana na wewe passion yako unapenda vitu gani.
Yeah, inategemea. Mimi napenda vitu vingi. Kwa hiyo nafikiri nitaanza na vitu ambavyo navipenda. Yes, nafikiri then tutakuja na vitu vingine.
And then baadaye itafuata.
Yeah.
Basi poa. Jamani, acheni Lei tuone akanywe pombe kidogo. Mtu atungi.
Ulikuwa unataka kuulizaje kwani?
Basi hilo
Koi mzungu nakubali sana. Ashaungana.
Oi.
Mimi nazoea ukisema kweli bosi wako ni mimi.
Oi.
Bosi wako. Sisi wote.
Lakini sasa mimi nataka jina lako tulibadilishe.
Watu wa bana jamani, pombe zile pale.
Eh? Sio koi mzungu.
Njooni mnywe. Ambaye hanywi pombe leo asinisogelee mna UTI.
Au sio koi ino.
Tena mbona hanywi pombe njoo? Sasa uko hapa.
Sasa tuite koi ino. Itakuwa na uzungu kidogo.
Njoo unywe pombe.
No, no, no.
Huwezi
Kwa nini sio Mchina?
Kazi nzuri.
Kwa nini sio koi Mwarabu?
Mchina mongo. Mchina mongo mongo.
Mzungu kanyoka au kwa nini ulita koi mzungu?
Mzungu. Sasa mzungu si mnyamwezi kabisa. Wewe mzungu unamchukuliaje?
Kwa nini sio koi Mswahili?
Mswahili. Mswahili ilikuwa unajua Mswahili inadharaulika eh? Watu walikuwa wanahisi Mswahili ni tabia, sio mtu anayezungumza Kiswahili.
Okay.
Mswahili kwamba wewe jamaa Mswahili sana, unaonekana mieyusho. Alafu da mambo yake ya kizungu jana mwana mshikaji kanyoka eh.
Kanyoka. Oh, kwa hiyo koi mzungu.
Na mimi sikujiitwa, unajua niliitwa na mtu.
Yaani kwamba wewe uko very
Eric Omondi ndiye aliniita sababu aliona nimenyoka sana.
okay.
Kumbe ni shauri hapo hapa.
Inakuwaje?
Sikujua kama hilo swala. Sikujua ni swala la kuzingatia.
Jamani.
Sikujua kama ni swala la kuzingatia. Oh, maana
Fucking boy. Ebane, Rayvanny ndani ya 7 Media. Hapa one for the good jamani. No, bana nataka.